Habari ya uzima. Mboketi kwenye kiti chako. Tunaelekea mwisho wa mwaka na tumeingia wiki za mwisho kabisa kumaliza mwaka wa 2023 kuanza mwaka wa 2024. Natamani usibadilishe miaka, ubadilishe mtazamo na mafanikio ya maisha yako. 2024, na nakutangazia na wewe, Mungu aliye ndani yangu awe Mungu aliye ndani yako. Akubadilishe sio katika umri, akubadilishe katika mafanikio. Akupe neema ya kuyaona mambo makubwa ambayo mwishoni yanakwenda kufanya watu wajue thamani yako. Thamani yako lazima uanze kuiona wewe kabla wengine hawajaiona. Sababu watu wengine wote unaowaona wanaokuzunguka hawataweza kuiona thamani yako kama wewe hujakifanya kile kilichoko ndani yako kifanye kazi. Kuna kitu kipo ndani yako, lakini watu wengine hawawezi wakakiona na hawawezi wakakiheshimu mpaka pale wewe utakapokifanya kilete matokeo kwenye maisha yako. 2024 uwe ni mwaka ambao unakwenda kuwa na matokeo makubwa kwenye maisha yako. Usijidharau, usijidharau vile ulivyo sasa hivi. Waingereza wanasema don't ignore the way you are today. Usidharau jinsi ulivyo leo, bali mwambie Mungu asanti kwa jinsi nilivyo, maana sasa unanipeleka mbali zaidi. Natamani unavyopiga makofi nione akili na mwili wako vinakubali kwamba sitaendelea kuwa kama jinsi nilivyo. Mimi natangaza rasmi kwamba 2024 ni mwaka wa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kunifahamu.
Yeah, amen, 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 amen. Amen, amen. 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 Amen, amen, amen.
Na ni mwaka ambao taifa linakwenda kuikubali ile karama niliyopewa na Mungu.
Amen.
Kwa 2024 kwetu sisi ambao tupo hapa Soja Mega One,
Ndiyo Baba.
ni mwaka ambao wengi wenu mnatakiwa kuwa na moyo, kwa sababu mtaona mnaletewa watu wana vidonda vigumu, wana magonjwa magumu, wana muonekano ulio dhaifu sana, lakini Mungu aliye mahali hapa atakuwa anawaponya.
Amen. Amen, amen, amen.
Sasa wakati tunatarajia kuipokea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikija mahali hapa,
Amen.
lazima kwanza baraka hizi zianze kwako ambaye upo mahali hapa.
Amen.
Na mimi nakutangazia kwa mamlaka niliyopewa na Mungu Jehova kwamba utofauti wako watu wataanza kuona. Hautaendelea kuwa kama jinsi ulivyo leo. Lakini mabadiliko ya mtu hayatakiwi kuanza kuonwa na watu wa nje. Yanatakiwa yaanze kuonwa na mwenye mabadiliko ndani.
Amen. Amen.
Yaani wewe mwenyewe binafsi kuanza kujiona ndani kwamba mimi sasa ni wa viwango vingine, mimi naenda kwenye viwango vingine.
Amen. Amen. Amen.
Wengine wakukubali wasikukubali, lakini lazima watayaona mafanikio yako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu alivyo ajabu, anampa mtu mafanikio akiwa yuko kwenye maumivu.
Yes.
Hapo ulipo una maumivu na una mambo ambayo yanaendelea kwenye maisha yako yameshindikana, na una vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine vimekudhalilisha au vinakudhalilisha au vinafanya vile ulivyotarajia kuwa haujawa hivyo. Mungu anakuanza kupa baraka ukiwa jinsi ulivyo, na unaanza kubarikiwa ukiwa hivyo hivyo jinsi ulivyo.
Anakwambia upige kinanda background kidogo.
Lakini kikubwa ni wewe kuanza kujiona kuanzia tarehe ya leo kwamba mimi sasa ni mtu wa tofauti. Jumapili ya wiki iliyopita nilikuwa naonana na watu mle. Katika watu niliowaona watu 6, Mungu akawa ananifunulia huyu anakufa tarehe fulani, huyu analazwa tarehe fulani. Lakini kwa sababu ya mioyo ya watu jinsi ilivyo migumu, inakuwa ngumu kumwambia mtu mwingine taarifa ambayo ni ngumu sana, kwa sababu watu wengi wamezoea ule unabii ulio mzuri pekee, hawajazoea unabii wa mambo magumu. Lakini unabii wa mambo magumu ndio unaozaa unabii wa mambo mazuri.
Amen.
Niliwahi kutabiriwa na mtu mmoja mdogo sana, na alikuja kanisani akiwa mshirika. Siku anahamishwa anapelekwa mkoani, akaniaga akaniambia, nabii wa Mungu, mimi nasafiri, lakini mwaka 2023 ukiumaliza huo mwaka utakuwa ni mwaka wa misukosuko sana kwako. Ukiumaliza utaikaribisha dunia Tanzania.
Amen. Amen.
Na kweli nimeona sio kila nabii lazima ahubiri madhabahuni.
Yes.
Yule mtu Mungu aliweka ndani yake roho ya kinabii ya kusema na mimi, na lile jambo alilolisema na mimi mwaka huu nimeliona. Ni mwaka wa huduma ambao huduma imepita kwenye mambo magumu makubwa kiasi kwamba kama uko tayari unaweza ukaamua ukakimbia ukaiacha. Lakini leo nimefika tarehe 17 nikiwa nipo naendelea na huduma, na nimebakisha siku chache sana.
Amen.
Maana yake ni kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024, kwa unabii niliotolewa, sasa taifa la Tanzania linakuwa linanitambulisha katika dunia.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Na kazi nilizopewa na Mungu kufanya zitakuwa ni kazi ambazo watu wakiziona watakuwa wanashangaa sana. Lakini katika kule kushangaa ndio inabidi waje waone kile wanachokishangaa.
Amen. Amen.
Na wanapokuja ndipo watakapokuwa wanakutana na Mungu aliye ndani yao.
Amen.
2024 wale mliopo hapa, ukitembea huko mtaani umevaa t-shirt ina picha ya Nabii Nyakia, lazima watu wakuulize unasali pale.
Unamfahamu? Anakujua. Haleluya. Lakini ninachopenda kuambia kitu kimoja kwamba kubali sana kuanza kama jinsi ulivyo.
Amen.
Jumanne nilikuwa nimewapeleka viongozi wa daraja la 8 mahala ambapo nilianzia huduma, mazingira ambayo nilianzia huduma. Lakini wakati nipo kwenye yale mazingira nilikuwa nawatamkia watu. Naambia jamani, leo tunasali chini ya huu mti, lakini ipo siku tutakuwa kwenye majengo makubwa sana. Na kama naambia ipo siku huduma yetu itakuwa katikati ya jiji. Nawaambia hivyo, sijui kuhubiri, sijui Biblia, ila ni mtumishi wa Mungu. Naongea na wewe leo, hauna mtaji, hauna gari, hauna duka, haujui nani atakupa mtaji na atakupatia lini. Umezungukwa na madeni, umezungukwa na magonjwa yasiyopona. Lakini mimi Mungu wangu aliyenitamkia mwaka wa 2014 kwamba utainuliwa mpaka katikati ya mji na utakuwa mkubwa katikati ya mji.
Amen.
Ndiyo huyo huyo Mungu ambaye leo ananipa kibali cha kukwambia wewe kwamba utainuliwa kutoka katika eneo hilo hilo ulilopo, na Mungu atakuinua ukiwa kama jinsi ulivyo. Unajua inawezekana ukawa unajishangaa. Kubarikiwa, Mungu akubadilishi sura, wala Mungu akubadilishi mavazi, wala Mungu akubadilishi elimu. Na kuna uwezekano Mungu akuondoi mahala unapoishi, anakuacha pale pale, lakini kuna kitu anakiweka ndani yako na kuna jambo anakupa msukumo wa kulifanya. Na unaweza ukalianza katika mazingira ya kudharauliwa na wengi, lakini pia unaweza ukalianza katika mazingira ya kukatisha tamaa na kukatishwa tamaa. Kuna mambo mawili. Unaweza ukaanza jambo unakata tamaa we mwenyewe kwa jinsi unavyoliona na kwa jinsi unavyojijua, lakini kwa jinsi ulivyo na uzoefu, mangapi kama yale umefanya yameshindikana. Namba mbili, unaweza ukaanza jambo lililobeba mafanikio yako, lakini unakatishwa tamaa na wale wanaokuzunguka. Haya yote lazima ukutane nayo, na ukiona haya yanakuzunguka ujue ukizidi kukazana, wanadamu watakuwa wanakunyoshea vidole wakishangaa umefanikiwa fanikiwaje. Haleluya. Leo nataka tujiandae na mwaka wa 2024. Kwamba 2024 ni mwaka wa kujitofautisha. Napoambia 2024 ni mwaka wa kujitofautisha, mimi ambaye ni nabii wa Mungu naona kule ambako watu niliopewa na Mungu wanapokwenda. Sishangai unaishi nyumba ya kupanga, sishangai elimu ulionayo, sishangai madeni ulionayo. Lakini Mungu ameniambia niwatangazie kwamba watu walio nyuma yao 2024 ni mwaka ambao Mungu anaanza kuwatofautisha na watu wengine. Sasa hili jambo 2024 mwaka wa kutofautishwa ni ujumbe ambao nilipewa mwaka 2016. Jumatano niko nyumbani napitia kwenye kitabu changu cha mipango, ndo nikaukuta umeandikwa 2024 ni mwaka wa kujitofautisha. Lakini 2016 ninapewa huo ujumbe, niko ndani ya nyumba ambayo haina milango, naishi kwenye nyumba haina milango, naishi kwenye nyumba haina umeme, Naishi kwenye nyumba haina maji. Natembea kwa mguu kutoka Mkuranga kilomita 32 mpaka Posta, natembea kwa mguu na nina begi mgongoni. Watoto wangu wanasoma shule za kawaida. Mwaka 2016 kanisa lilikuwa limejengwa kwa makuti. Kanisa tumejenga kwa makuti. Na ni mwaka ambao nilikuwa nimesalitiwa na wasaidizi wangu. Walikuwa wameondoka na kundi kubwa la washirika. Kwa nilikuwa nikihubiri naona viti robo tatu viko wazi. Lakini Mungu akaniambia na kutoa hapa na kupeleka kwenda kwa juu zaidi. Maana yake anachotaka uelewe hasa unayeandika, uandike kwamba matamko yenye neema ya kinabii yanayotoka kwa Mungu yanafanywa wakati muhusika akiwa katika udhaifu. Matamko yenye neema ya kinabii yanayotoka kwa Mungu yanafanywa wakati muhusika akiwa kwenye udhaifu, kwenye sintofahamu, kwenye umaskini, kwenye magonjwa, kwenye hali ya kuachwa, kwenye hali ya machozi. Lakini leo wale walionitendea mabaya, mimi niko juu yao zaidi ya mara 100. Sasa mimi sasa hivi siwazi nakula nini, ila kuna mtu anawaza leo nabii anakula nini. Mimi sasa hivi siwazi nakula chakula gani. Kuna wanangu wa kiroho wako sehemu mbalimbali, kila mtu anakuwa anawaza nimtumie baba shingapi leo ya kula, nimfanyie nini leo baba wakati huu wa chakula cha usiku au chakula cha mchana. Kwa yale maisha ya mimi kuwaza nakula nini, Mungu ameshanitoa kwenye kile kiwango. Na nakutangazia 2024 Mungu anakwenda kukutoa kwenye maisha ya kuwaza uliyokuwa unayawaza mwaka huu. Na uliye mwanangu wa kiroho, mwaka 2024 kuwa mwaka wa kujitofautisha, si mwaka wa kupigana na watu. Ni mwaka wa waliokuwa wanapigana na wewe kukuona wewe umeinuliwa zaidi kuliko wao. Ni mwaka wa waliokuwa wanakudharau kukuona umeheshimishwa kuliko wao. Ni mwaka wa waliokuwa wamekuona wewe ni maskini kukuona unamiliki na wao bado hawana kitu. Kwa naposema mwaka 2024 ni mwaka wa kujitofautisha, na maanisha hakika wale walio wazizi hili, naomba muandike hili jambo kwenye vitabu vyenu, ili tunapokwenda kuingia mwaka 2025 kila mmoja awe anaangalia diary yake kwamba nabii wa Mungu, roho aliye ndani yake alitangaza madhabahuni kwamba wanasoja Mega One 2024 ni mwaka ambao Mungu anatutofautisha. Tunaingia tukiwa katika maumivu, lakini tutaondolewa kwenye maumivu na kuingizwa kwenye furaha. Tunaingia tukiwa na magonjwa, lakini tunaponywa na kuishi tukiwa ni wazima. Kuna watu hamtapata utajiri ndani ya hizi wiki mbili, lakini mimi nakuhakikishia Mungu wangu ananiambia 2024 ni mwaka ambao wanangu wa kiroho uchumi wao utainuliwa katika viwango vya ajabu sana. Lakini kuna misingi ambayo tunatakiwa kwenda nayo. Ukitaka ufike mbali sana mwaka unaokuja, kanuni namba 1, jifunze kukaa kimya. Learn to be silent. Adopt to become silent. Don't argue with any person and with every person. Don't respond to everything and to most of the things. Jifunze kukaa kimya. Usijibu kila jambo. Usijibizane na mtu katika kila jambo. Usijitetee kwenye kila jambo. Jifunze kukaa kimya. Wanazuoni duniani wanasema mtu anayekaa kimya anaongea maneno 1000 na Mungu kuliko mtu anayejibu mtu anayemuumiza. Mtu anayekaa kimya anaongea maneno 1000 na Mungu zaidi ya mtu anayejibizana na mtu anayemuumiza. Mtu fulani anapokuwa anakutendea jambo baya, anakuonea, anakusema vibaya, anakushambulia, anakudhalau, anakudhalilisha, anakuondolea hadhi yako, anatoa siri zako nje kwa sababu tu ameyajua madhaifu yako. Kaa kimya. Kitendo cha wewe kukaa kimya, kanuni yake mbele ya Mungu ni kwamba unapokuwa umekaa kimya na ukiwa unaona kile anachokifanya, unakuwa unaongea na Mungu kwa dakika moja maneno 1000 kuliko ungeweza kujibizana na yule mtu anayekuumiza wewe. Maana yake ni kwamba wakati wa maumivu ni wakati ambao Mungu anataka akusikilize wewe, sio asikilize jinsi unavyojibizana na wale waliokuumiza. Kuna mtu hajaelewa hii sentence. Wakati wa maumivu ni wakati ambao Mungu anataka akusikilize. Unataka akutendee nini? Unataka akufanyie nini? Unataka akupeleke wapi? Sio Mungu akusikilize unalalamika nini juu ya yule anayekufanyia yale. Mungu hashughuliki na mtu anayelalamika, anashughulika na mtu anayepeleka hoja, anataka Mungu amfanyie nini. Kwa hiyo unapokwenda kuingia mwaka mpya, kanuni namba moja ambayo ukitaka ujitofautishe na Mungu akutofautishe, jifunze kukaa kimya. Acha wanaokutendea mabaya waone wako juu yako. Acha wanaokusema vibaya waone wamekushinda, wakuone wewe ni mpumbavu. Tumia muda wa kuongea na wao, kusema na Mungu aliye na majibu ya kile unachokihitaji. Aliyekuumiza kakuumiza, aliyekudhalau kakudhalau, aliyekutukana kakutukana. Mwenye kukupa jawabu la kupata majibu sahihi juu ya kile ulichofanyiwa ni wewe kutumia muda wako kusema na Mungu aliye na majawabu ya mambo yako. Wakati Mungu anaposema na wewe katika maono, kaa kimya. Umebeba maono ambayo unakwenda kuingia nayo mwaka 2024. Usitangaze kwa watu mipango ulionayo ambayo unataka kuifanya mwaka 2024. Kaa kimya. Sema na Mungu zaidi kuliko kuwashirikisha marafiki, kuwashirikisha ndugu, kuwashirikisha wafanyakazi wenzako. Kuna watu mnafanya biashara na watu, kuna watu mnafanya kazi na watu maofisini, wanajua siri zenu. Anajua fulani ana kiwanja sehemu fulani, fulani anajenga, fulani ana biashara ya duka nyumbani kwake, fulani anajenga kijijini kwao. Unajitengenezea maadui pasipo wewe mwenyewe kujua, na unajichelewesha kufika kule unakokwenda. Mwanadamu unayemshirikisha jambo lako leo ndiye unayekwenda kukorofishana naye kesho, atabadilika kuwa adui yako. Atakapokuwa adui yako, kumbuka ulipokuwa rafiki na yeye ndiye uliyemshirikisha siri zako zote. Kanuni ambayo ninakupa leo ya kuingia nayo mwaka 2024. 2024, 99% muamini Mungu, 1% waamini wanadamu. Wapende wanadamu kwa sababu ni kanuni ya kimungu, lakini usiwaamini, muamini Mungu peke yake. Unayempenda leo na kumshirikisha mambo yako magumu ndiye atakayetumia taarifa ulizompa kukuloga, kukutengenezea chuki, kukusema vibaya na kukuinulia maadui. Sasa kwako wewe uliye na ndoto, uliye na ndoto, uliye na maono, kama utajifunza kukaa kimya alafu ukafanya kazi kwa bidii, Hauhitaji kuambia watu nafanya nini, wao wataona matokeo ya kile ulichokifanya. Mtu aliyebeba maono makubwa haongei na watu, anashughulika na kazi. Watu wataona kile anachokifanya. Mimi toka nianze huduma nimekuwa kama kichaa, sababu ndugu zangu siwaendi kuwatembelea. Waliokuwa marafiki zangu urafiki umekufa, niliokuwa nao karibu ukaribu umekufa. Na nataka nikwambie jambo moja. Wewe ambaye ni mwanangu wa kiroho, nataka nikwambie jambo moja. Unapobeba malengo makubwa na maono makubwa, anza na watu wapya, wale wa zamani waweke pembeni. Wengi huwa wanabadilika. Na wale ulionao wa zamani, wengi wanayajua madhaifu yako, watasema tunakujua bwana, unatuambia nini bwana? Ulifanya biashara, ulifanya biashara ya tumbaku hapo ikafa, ulianzisha duka likafa. Wana maneno ya kubeba madhaifu yako ya zamani. Na mtu anapokukumbusha vitu vyako vya zamani ulivyofanya vikaishia njiani, au madhaifu yako ya zamani, mara nyingi yanatawala akili yako, na wewe mwenyewe pia unajiwekea sahihi kwamba ni kweli mimi siwezi. Ndio maana watu wengi wanaokuja kubadilisha maisha yao duniani, wanapotaka kupiga hatua kubwa, kuna kundi fulani kubwa sana la watu waliokuwa nao huwa wanalitoa na kulitoa mbele yao, wanaweka mpaka, wanakutana na watu wapya, alafu wanasonga mbele. Baada ya kufanikiwa, anafungua geti. Wale aliokuwa nao zamani, waliokuwa wanamjua kama walivyokuwa wanamjua, wanashinda naye, walicheza naye, walimuona alivyokuwa, alivyosoma, anawafungulia sasa pazia, wanamuona, wanakuta sio yeye yule waliokuwa wamemzoea zamani. Na kuombea 2024 uwe ni mwaka wako wa mabadiliko kwa jina la Yesu. Namba 2, jifunze kaa kimya wakati Mungu anaposema na wewe katika ndoto. 2024, chochote utakachokiota, chochote Mungu atakachokusemesha katika ndoto au atakachomsemesha mtu mwingine katika ndoto, naongea hili katika sauti ya kinabii na mamlaka ya Mungu aliye hai, usimshirikishe mtu ovyo ovyo, atakumaliza au hautainuka kabisa. Mambo mengi unayoyaota au Mungu anayoyapitisha kuja kwako kupitia kwenye ndoto ni mawasiliano ya Mungu kujibu maombi yako katika mambo mengi ambayo umewahi kumuomba. Unapokwenda kuwashirikisha watu, maana yake unavujisha siri juu ya kile ambacho umekuwa ukiomba mbele za Mungu. Kwa hiyo uote ndoto nzuri au uote ndoto mbaya, mshirikishe baba yako wa kiroho. Watu wengine walio wengi mpaka unaolala nao kitanda kimoja, jitahidi kukaa kwanza kimya. Samson aliangushwa na Delila. Eva alimwangusha Adamu. Miriam na wana wa Kora walimsaliti Musa. Kwa sababu gani? Walijua mambo mengi aliyokuwa anayafanya Musa. Mwanadamu anapojua mawasiliano yako na Mungu, anapojua mipango yako, anapojua maombi yako, walio wengi huwa wanainuka kuwa maadui zako. 2024, weka mipaka. Asilimia kubwa ya mambo ambayo Mungu anawasiliana na wewe katika ndoto, usiwasimulie watu ovyo ovyo. Na nataka niwafunulie mimi kama nabii wa Mungu, kwa maana ndivyo Mungu anavyoniambia nikwambie sasa. Kuna nguvu ya kuzimu ambayo watu wanachukua neema ya ndoto kutoka kwa mtu alafu wanaitumia wao. Wewe unaweza ukaota ndoto nzuri, alafu yeye muda ule unapomsimulia anakwenda moja kwa moja kwa mganga, anaielezea ile ndoto, alafu anamtuma jini, anakuja anachukua kile kitu ambacho kilikuwa kimewekwa ndani mwako kutekeleza lile jambo. Kuanzia hapo unakufa maskini, hautainuka tena. Jifunze kaa kimya unapoongea na Mungu katika ndoto. Hata kama hiyo ndoto ni mbaya, kaa kimya kwanza, utafute uso wa Mungu. Namba 3, Wakati Mungu anaposema na wewe katika kutafakari, kuwaza na kuwazua, kaa kimya. Na nataka niwaambie hili jambo sababu Mungu alinituma nije niwaambie. 2024 wengi wenu jifunzeni kupata muda wa kulala na kutafakari. Meditation. Meditation sio muda wa kulala usingizi. Hapana. Ni muda ambao unakwenda mahala palipo na utulivu au chumbani. Unalala kitandani. Unaweza ukafungua mziki wa taratibu. Mara nyingi mziki usiokuwa na maneno. Unalala, unajinyoosha, unatazama juu. Huwezi kufanya meditation umelala kifudifudi, unatazama juu. Na mara nyingi ukitaka ufanye meditation nzuri, nenda mahali ambapo kuna miti. Nenda eneo ambalo lina milima, nenda eneo ambalo lina mawe, nenda eneo ambalo lina ndege wanapita. Utapata fursa nzuri sana ya kuwaona malaika wanashuka na kumuona Roho Mtakatifu anaingia ndani mwako na kuanza kusema na wewe. Kanuni moja iliyopo mbaya, Wakristo wengi hatuna muda wa kumtafakari Mungu, ila tuna muda wa kuomba. Kutafakari Mungu kuna nguvu kuliko kuomba. Ndio maana mnamuona Yesu katika kitabu cha Mathayo anaachana na wanafunzi wake. Biblia inasema anawaacha kwa umbali, anakwenda mahala. Alipokuwa anakwenda kule, alikuwa anajiepusha na kelele zao na maongezi yao. Maana yake nini? Apate muda wa kulala na kumsikiliza Mungu anasema nini. Na wapeni siri, ukipata muda wa kulala ukakaa kimya, kuna watu watakuita wewe ni mchawi. Mambo ambayo mbingu itakuwa inafunuka unayaona yatakuwa ni ajabu kuliko jinsi ambavyo ungeweza kuomba. Kuna mtu amenielewa vizuri? Mimi huwa nikikaa nikitafuta eneo la kulala, nikitazama juu, mbingu inavyofunuka ni tofauti na ninavyokuwa niko kwenye maombi. Na naomba uelewe hili, usije ukafa. Kitendo cha kulala na kuingia kwenye nguvu ya kutazama juu na kumtafakari Mungu, huwa roho yako ya uhai inatoka, inasafiri, inakwenda katika kiti cha enzi cha Baba aliye juu, mwili unabaki. Ndio maana muda huo hatakiwi mtu yeyote kuja kukugongea mlango ovyo ovyo, koko koko koko, au akakushika mwili akakutikisa. Unaweza ukafa pale pale. Ndio maana mnaona zile dini zilizo kubwa wanatengeneza eneo la kutafakari ambalo linakuwa ni eneo liko maeneo ambayo kuna miti mingi, na wameandika kaa kimya, usipige kelele. Na unakuta kuna watu ukienda tu wanakuambia hapana, unaelekea wapi huko? Hapana, huko usiende. Na kwanza unakuta kuna fence kubwa, sababu wanajua kwamba kule kuna watu wanaotafuta uso wa Mungu. Unakuta mtu amelala. Mimi niliwahi kulala ndani ya maji siku 4, niko ndani ya maji, nafsi yangu imetoka. Siku 4 niko ndani ya dimbwi la maji, nafsi imetoka. Niliingia siku ya Jumanne saa 11 jioni, Jumatano niko ndani, Alhamis, Ijumaa, Jumamosi asubuhi ndo nastuka niko ndani ya maji. Begi langu la kazini liko pembeni, pikipiki yangu nimeipaki iko pembeni. Nyumbani wananitafuta siku 4 zote sijaonekana. Mambo ambayo Mungu alinifunulia katika kipindi kile, ili leo niweze kusema nafunga na kuomba, inaweza ikanihitaji miaka 30 nipate neema kama niliyoipata kipindi kile. Na tulio wengi hatujui faida za kukaa na kutafakari. Ndio maana walio wengi tunaishia kufunga na kutoa sadaka. Unadhani kwamba ndizo njia pekee ambazo Mungu anaweza akakupa majibu? Mungu anasema sana na watu katika kutafakari, ambapo wazungu wanaita meditation. Siku moja nililala kwenye kikisima hapa. Niliingia saa 4 za usiku, nikalala mpaka saa 11 za asubuhi. Meditation ikoje? Meditation unapoifanya haukusudii kulala. Unaingia pale ukiwa na lengo la kutafakari. Kwa hiyo unapoanza unakuwa unaona unatafakari mambo mbalimbali yanapita kichwani, yanapita, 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 baadaye picha zinaanza kupita. Baadaye unaona watu wanaanza kupita. Baadaye unakuwa unaona taarifa mbalimbali zinakuja zinapita, taarifa zinapita, taarifa zinapita. Baadaye unaona maelekezo yanapita. Baadaye sasa unaanza kuona viumbe vya mbinguni vinakuja vinaongea na wewe. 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 Utaona kuna wakati mpaka malaika wanakuja wanakupiga busu. Utaona kuna wakati malaika wanakuja wanakuosha mikono. Utaona kuna wakati malaika wanakuja wanakuinua. Utaona kuna wakati malaika wanakuja wanakupatia pesa. Utaona kuna wakati malaika wanatumwa wanakuja wanakuonya. Utaona kuna wakati malaika wanakuja wanakuonyesha mtu fulani ana jambo fulani kafanye hivi. Familia fulani itakuja ina jambo fulani fanya hivi. Hello. Kwa hiyo unapokuwa kwenye kutafakari, jifunze kaa kimya. Namba 4, wakati Mungu anaposema na wewe kupitia kuelekezwa na watu wanaokuzidi mamlaka, kwa mfano wazazi wako, walezi wako, viongozi wako wa kazi, wakuu wako wenye mamlaka, zakawa ni mkuu wa wilaya, taasisi zenye mamlaka, kaa kimya, usijibu. Vijana wengi wamelaaniwa na wazazi. Mzazi anaongea na yeye anaongea. Mzazi anaongea, wewe unakasirika. Mzazi anaongea, unanuna mdomo. Mzazi anaongea, unavuta mdomo. Hicho ndio kipindi ambacho wazazi wengi huwa wanaachilia laana kwa watoto wao. Kama vijana mpo hapa, ukiona mzazi wako amekasirika, kaa kimya na usimtazame machoni, unamuongezea ukali. Tazama chini. Namba 2 kwa vijana, mzazi wako akiongea na wewe usimjibu moyoni. Unajua kuna ile mzazi anakuambia shenzi, pumbavu, alafu na wewe moyoni unakusema pumbavu mwenyewe. Lile unalolisema moyoni Mungu analisikia. Kwa hiyo ukitaka 2024 Mungu akutofautishe, usijibizane na watu walio na mamlaka, unaweza ukaishia njiani. Usijibizane na mzazi wako, unaweza ukaishia njiani. Namba 6, wakati majibizano yanapoinuka dhidi yako na waliokutangulia kimamlaka, kiuchumi, au wana nguvu zaidi, au wana uwezo zaidi, wengine ni watawala, jifunze kukaa kimya, rudi chini. Usijibizane na mtu aliye na mamlaka, anaweza akakufanya kitu chochote na usimfanyie lolote. Miaka fulani nadhani alikuwa ni dereva wa gari au kondakta wa gari, alikuwepo kiongozi mmoja, alikuwa ni kiongozi mkubwa sana katika serikali yetu. Nadhani ilikuwa ni maeneo ya barabara hii ya Lugalo. Yule mtu alikuwa anaendesha gari lake, mambo ya magari barabarani. Yule kiongozi alikuwa na pisto yake ndani ya gari. Walipojibizana, yule kiongozi akasema, yani huyu mimi namzidi cheo, ina maana anijui, anajibizanaje na mimi? Alichukua silaha akamfyatulia risasi, akamuua pale pale. Kuna mtu ananielewa vizuri? Pamoja na kwamba kesi iliendelea, maamuzi yalitolewa, lakini yule kufa alikuwa ameisha kufa. Usijibizane na mtu aliye na mamlaka. Acha kwanza hasira zake ziishe.
Tafuta muda wa kwenda kuongea naye baadaye. Namba 6, fanya kazi zako kimya kimya, usiwatangazie watu. Majibu ya kazi yako yataongea na kuwapa watu majibu. Wewe ni nani? Unafanya nini? Una nguvu gani? Una uwezo gani? Na nini kilichoko ndani yako ambacho hakina mpinzani? Usiwatangazie watu malengo ulio nayo, kazi unayoifanya. Fanya kimya kimya. Baraka za mtu huwa hazijifichi, zinajitangaza zenyewe. Lakini maneno ya mtu anayowaambia watu, mimi nafanya 1 2 3, huwa yanainua maadui wa kuua kile kilichomo ndani yake. Unapoingia mwaka huu kwa ajili ya kwenda kujitofautisha na kundi kubwa la watu, yale mambo uliyopanga kuyafanya yafanye kimya kimya, na ikibidi fanyia mbali mahali ambapo wale waliokuzoea wasikuone. Maadui zako ni wale waliokuzoea, na wale wanaokurudisha nyuma kwenye maisha yako ni wale wanaokufahamu, sio watu ambao hawakujui. Mtu alogwi na mtu asiyemjua, mtu analogwa na mtu anayemjua. Wewe leo ukitoka hapo ukaenda Kagera, wala hakuna mtu anayekufuatilia, lakini rudi kijijini kwenu. Jifunze kutengeneza ukimya. Hizi ndizo kanuni kubwa ambazo zimewafanya watu wamefanikiwa duniani. Namba 7, acha kujibizana na waliokuzidi kwa maneno, watakuangamiza. Kuna watu wana maneno. Napoongea maneno, si maneno ya kujibizana, hapana, maneno yenye mamlaka. Unaweza ukajibizana na baba yako akakwambia, wewe kuanzia leo jua litakuwa linatokea kwenye miguu yako linakwenda juu, kamaliza. Mnanielewa vizuri? Unaweza wewe ni binti ukajibizana na mama yako akakwambia, wewe utatembea maziwa yako nje. Maana yake nini? Kuwa nenda utakako kwenda, soma utakavyosoma, lakini utazalishwa, hautaolewa. Unaweza ukajibizana na babu yako akakwambia, we kama nilimnya baba yako na mama yako, wamezaliwa wamenikuta, na mimi ndo nimekuwa chanzo. Mwisho wa bahari ndo mwisho wa maisha yako. Maana yake nini? Utazunguka dunia nzima, hakuna mahali utakwenda ukafanikiwa. Jifunze sana unapokwenda mwaka mpya kuhitaji mabadiliko, kuhakikisha kwamba usijibizane na mtu ambaye maneno yake yana mamlaka kwako. Mfano, umekwenda kituo cha polisi, polisi anakuambia vua mkanda, afu unamwambia hunifanyi kitu. Anaweza akakuwasha kofi moja la usoni akaharibu na jicho, alafu jicho linaweza likaja kuthibitika limeharibika baada ya miaka 2, na usiende pale kumshtaki kwa sababu hakuna ushahidi. Unapokwenda mahala ambapo unajua mtu huyu neno lake lina mamlaka na akilitoa linaweza likaathiri maisha yangu, jifunze kukaa kimya na kunyenyekea hata kama haustahili kumnyenyekea. Jifunze kukubali anavyotaka hata kama unajua kabisa kwamba anakukosea. Mimi nimefanya kazi serikalini miaka 10, nimefanya kazi taasisi binafsi kwenye makampuni, nimefanya kazi kama mkurugenzi wa taasisi kwa muda wa mwaka mmoja na nusu. Nimefanya kazi bandarini, mahali ambapo kuna watu ambao ni walevi, ni wavuta bangi, wanafanya kazi nzito. Hakuelewi, akikwambia nakupiga na chupa, anakupiga na chupa kweli. Anabeba mizigo mizito, kashavuta bangi, afu aje akwambie kwamba bosi, leo mimi siingii, kichwa kinauma. Afu wewe umwambie wewe, anakutwanga. Kujifunze kabisa, ukitaka uone mambo makubwa yanakuja kwako, hakikisha kwamba kuna watu usijibizane nao. Mfano, unakutana na askari Ana bunduki anakuambia chuchumaa. Afu wewe unaendelea kusema Yesu yu hai, mimi sio mwizi, Yesu yu hai. Chuchumaa kwanza, Yesu wako atadhihirika baadaye. Askari ameshakuhofia, anasema chuchumaa, unamuona kabisa ana koki, alafu wewe unazidi kusema yandara baba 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 rikarabosha baba baba, unafanya hivi mkono. Anajuaje kwenye ule mkono umeshikilia bomu? Na unajuaje kama yule askari naye ni mvuta bangi, kashavuta bangi yake? Akifyatua risasi wewe ndo umeondoka, atabaki na kesi, lakini wewe haupo tena duniani. Mwaka unaokuja hakikisha haujibizani vibaya na watu ambao maneno yao yana mamlaka. Mfano, wewe umeajiriwa, unajibizana na kiongozi wako ambaye akiandika barua umehamishwa. Unajibizana na kiongozi wako ambaye akiandika barua umeshushwa cheo. Tafuta njia nzuri ya kuongea naye ukiwa unajua kabisa kwamba majira haya ambayo mtu huyu yuko kwenye hasira, sitakiwi mimi kutoa neno langu. Na bado utaendelea kuwa Mkristo, na bado Yesu ataendelea kuonekana yuko ndani mwako. Kuna Wakristo ambao wana viburi. Utasikia mwingine anakuambia mimi Yesu wangu anatosha. Kama ni hii kazi Yesu ndo aliyenipa. Wewe nifukuze tu. Sibabaishwi na chochote. Yesu hana maneno ya namna hiyo. Yesu ana maneno ya unyenyekevu hata mbele ya mpumbavu. Yesu anakuhitaji unyenyekee. Kuna wakati mtu mwingine ni mpumbavu ndo anayekutendea wewe ya upumbavu. Yesu anakupa wewe njia nzuri ya kumnyenyekea yule mwenye mpumbavu, ili baadaye upumbavu wake udhihirike kwamba alikuwa ni mpumbavu. Lakini kwanza nyenyekea. Unyenyekevu utadhihirisha aliye mpumbavu ni mpumbavu, na wewe uliyenyenyekea utadhihirika na utaheshimika baadaye. Mhubiri 3 sura ya 7, Mhubiri sura ya 3 mstari wa 7 nasema kuna wakati wa kunyamaza na kuna wakati wa kunena. Jifunze sana katika haya majira mawili. Ni wakati gani uongee na ni wakati gani usiongee. Ni wakati gani uongee na nani na ni wakati gani usiongee na mtu. Ni mambo gani uongee na watu na ni mambo gani usiongee na watu. Kuna watu unakwenda kwenye sherehe unaongea mpaka mambo ya nyumbani kwako. Kuna watu kazini, ofisini unaongea mpaka mambo ya nyumbani kwako. Kuna watu unaofanya nao kazi unawapigisha stori mpaka mambo ya familia yako wanayajua yote. Wale wale ipo siku mtakorofishana, watageuka kuwa maadui zako. Hauna la kuwaficha, kila kitu wanakufahamu. Na katika hili jambo nataka nisisitize hasa kwa wale mlioajiriwa. Kutana na wafanyakazi wenzako ofisini kwako, usipafanye nyumbani kwako kuwa sehemu ya wafanyakazi wenzako kuja kushinda na wewe. Siku hawa wanaoshinda nyumbani kwako mtakapokorofishana ofisini, hauna mahala pengine pa kujificha. Kuna watu mnafanya biashara na watu, weka mipaka baina ya mambo ya kwenye biashara na mambo ya familia zako. Hello? Hello? Roho wa Mungu anasema na mtu. Roho wa Mungu anasema na mtu. Hebu inua mikono yako miwili, sema Bwana Yesu, mwaka 2024 ni mwaka wa kunitofautisha. Unipe neema ya kunyamaza pale nisipostahili kuongea. Unipe neema ya kuongea pale ninapostahili kuongea. Roho Mtakatifu anilinde, malaika wanisimamie, kinywa changu kiwe ni cha baraka, kinene yaliyo ya baraka yatakayoleta matunda ya baraka. Kinywa changu kishonwe na sikiongee upumbavu wala maeneo yasiyo sahihi, kisitoe maneno yenye hekima ambaye atakwenda kunijeruhi mimi, katika jina la Yesu, amen. Dada, unapiga story na watu, unamshirikisha mpaka anajua mchumba wako ni nani, girlfriend wako ni nani, boyfriend wako ni nani. Unamuonyesha rafiki yako ambaye hajaolewa boyfriend wako ni nani, wakati naye yuko kwenye maombi. Una akili?
Yaani rafiki yako hajaolewa, yuko kwenye maombi apate mume, alafu wewe umekutana na mwanaume mwenye akili nzuri, umuonyeshe. Kwa nini asiseme Yesu asante umenisogezea? Si ndio? Umemsogezea. Nimewaona hapa mabinti wanakuja wanalia. Unamuuliza tatizo nini? Kasema baba rafiki yangu wa karibu kachukua boyfriend wangu na wameshavishana pete. Unamuuliza alimjua juaje? Ni yeye mwenyewe alimpeleka. Unakwenda kwa rafiki yako na mchumba wako, wanapeana namba za simu. Saa 11 wewe bado umelala, yeye anakuwa wa kwanza kumtumia simu. Umeamkaje Shem? Unasikia hilo neno Shem anavyolituma vizuri. Umeamkaje Shem? Saa 2 za asubuhi ushakunywa chai Shem. Saa 6 Shem nakutakia mchana mwema, chakula chema na Mungu akulinde. Saa 11 Shem umeshatoka kazini, malaika wa kufunika katika safari yako ya kurejea nyumbani. Saa 2 usiku anamtumia shemeji tena message. Shemeji, nakuombea malaika wote dunia nzima, jina lako likazidi kung'ala kazini, upate kibali cha kutosha. Angalia maombi hayo anayomtumia. Dada kaamua kuwa wa rohoni. Si kwamba ni wa rohoni, umemsogezea mtu karibu. Unamsimulia mtu mipango yako, jinsi biashara fulani ilivyo na faida. Anaingia kwenye maombi na yeye akimbizana na ile biashara. Anapokimbizana na yeye na ile biashara, kaongeza nafasi ya wewe kutokufanya vizuri. Sababu wateja ambao wangekuja kwako ndio wateja ambao watakwenda kwake. Unafanya kazi na mtu ofisi moja, unamvujishia siri, wewe huwa unapataje hela? Huwa unaongea na bosi gani mpaka hela yako inaongezeka na kuwa nyingi kidogo? Funga kinywa chako katika mambo ambayo yamebeba baraka zako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Jifunze kukaa kimya wakati wa kuweka mipango na kutekeleza mipango yako. Kaa kimya wakati wa kuweka mipango yako. Namba 2, kaa kimya wakati wa shida na mateso yako. Sio kila shida unayoipata umeshakimbia kuambia mtu. Kuna shida sio shida, bali zimebeba baraka zako za baadaye. Kuna mtu amenielewa? Kuna shida unazo leo sio shida, ni kitu ambacho Mungu amekituma, amekiachilia kije kwako kikusumbue, ili kupitia hicho kitu ukakutane na mtu fulani ambaye ni sahihi, na kupitia yule mtu ndo wewe unakwenda kuinuliwa. Nani kati yenu anaamini kwamba Yusufu gerezani alikuwa ameenda kufungwa? Nani anaamini? Mimi siamini kama Yusufu alienda kufungwa. Mimi naamini kwamba Yusufu alienda kuandaliwa gerezani kuwa mtu ambaye atakuja kuwa mtawala bora. Kwa hiyo kule alikwenda kufundishwa utawala unaendaje, watu wanapataje shida, kiongozi unatakiwa uwe ni mtu mwenye uvumilivu wa kiasi gani, na ujue kwamba unaowaongoza wanapitia mateso ya kiasi gani. Wewe hauna shida. Wewe kuna mambo unayapitia leo, Mungu anakuandaa kwenda kuwa mtu yule ambaye anataka uwe. Mungu anakuandaa kwenda kubeba baraka ambazo anataka uwe nazo. Mungu anakuandaa kwenda kuwa na uchumi. Mungu anakuandaa kwenda kumiliki magari. Mungu anakuandaa kwenda kumiliki mashamba. Mungu anakuandaa kwenda kuwa na watoto wa baraka. Mungu anakuandaa kwenda kuwa na biashara kubwa. Lakini wewe mwenyewe jifikirie, hiyo akili ulionayo, akili 7 ziko nyuma, moja iko hapa kisogoni, 2 zimeshafyatuka. Ukipewa leo bilioni 1 utafanya nini? Si utashinda hotelini? Yuda, hizo akili ulizonazo leo, Mungu akupe bilioni 1, moshi utafunga baa zote. Moshi utafunga baa zote. Apostle Tarimo, hizo akili za kichungaji ulizokuwa nazo bila Mungu kupitisha kwanza kwenye mateso, ungeweza anakupa bilioni 1, unaita washirika wanakuja unagawa zote. Unajua kuna watu huwa wako kiroho, wanadhani kuwapa mtu kitu ndo kutoa. Unatakiwa umwezeshe mtu atafute kitu, umpe maarifa ya kupata kitu, sio umpe kitu. Mungu hatoi kitu, anakupa maarifa ya kupata kitu.
Na mimi mahali hapa sikupi pesa, nakupa maarifa ya kupata pesa. Kuna mtu ameelewa? Kwa hiyo kuna mambo unalia wala hata usilie. Ni Mungu anakuandaa tu. Anataka uende ufikie yale mafanikio unayoyataka ukiwa ni mtu ambaye akili zimekomaa, ukiwa ni mtu ambaye unaweza kubeba baraka zako, ukiwa ni mtu ambaye ni mtu mwenye uvumilivu, ukiwa ni mtu ambaye ana hekima. Kuna watu wameinuka kwa sababu ya kushindwa kuandaliwa na kuwa na hekima, huwa wakidondoka hawainuki tena. Kuna mtu unajikuta leo unaumwa, hadi unaweza kusema Mungu ameniacha. Hapana, si kwamba unaumwa. Hayo maradhi uliyo nayo wewe yapo kwako, ujue utu wa kuja kuwasaidia wengine utakao wakuta na magonjwa baadaye. Natangaza kuanzia leo magonjwa yako yaondoke. Natangaza kuanzia leo magonjwa yako yaondoke. Lakini ukawe ni msaada kwa watu wengine kwa jina la Yesu. Leo Mancheye, Mungu akupe bilioni 2. Unafanyia nini? Lakini kwa hizi shida ambazo zimesha kutandika na kwa Mungu uliyemweka mbele sasa hivi, ukipata bilioni 2 uwazi kwenda gesti, uwazi kununua suti, uwazi kuonekana na wanawake watatu. Lakini ungepewa hiyo pesa mwaka 94, angekuwepo mmoja wa kukuvua kiatu ba, mwingine wa kukulegeza tai ba. Sijui kama mnanielewa vizuri. Zamani miaka fulani, ile miaka ya ruksa, kuna watu kule Kinondoni nasikia walikuwa anaingia kwenye baa anafunga kreti zinapangwa mpaka zilingane na kichwa, alafu anamwambia counter, funga counter, wote wanaotaka waje wanywe hizi hapa. Ukiingia pale ili mradi tu ndio ujitambulishe mbele yake. Tajiri, tajiri, mwamba, Taita, gadi, uko gado baba, nimefika mtu wangu, wewe ndo mwamba. Anakuambia shika bia, kunywa kitu mwanangu. Sijui unanielewa vizuri? Kwa mimi natangaza kwamba unaingia mwaka 2024 hautakuwa na matatizo, bali mwaka huu ulikuwa unafundishwa kwenda kuwa mtu wa baraka. Ulikuwa unafundishwa kwenda kuwa mtu wa kumiliki. Mimi hapa nilipo leo, kwa yale mateso niliyoyapata, Mungu angenipa bilioni 1 mwaka juzi, inawezekana baada ya miaka 4 mngekuwa mnanilaza. Kwa sababu gani? Akili zangu zilikuwa ni ninunue gari gani nzuri watu wanione naye. Sijui umeelewa hiyo? Nivae kiatu gani? Yaani miaka 3 iliyopita nilikuwa natamani nikivaa kiatu kiwe kinatoa jina linasema James Nyakia anapita, James Nyakia anapita, James Nyakia anapita. Kuna umri ukiwa nao unahitaji uwe ni mtu wa mitambo, mtu ambaye watu wakikuona wote waseme fulani Taita mwamba anapita. Ndio maana wengi ambao huwa wanainuliwa kwenye umri huo huwa wanabaki kuwa na kitu kinachoitwa umaarufu. Baadaye huwa wanapotea. Waangalieni wanamuziki Tanzania, walikuwa maarufu, wanachezea pesa. Leo wengine wameishia madawa ya kulevya. Leo wengine ni walevi. Leo wengine hawana hata nyumba za kuishi. Wewe kuna vitu Mungu amekuleta mahali hapa, anataka akubariki ukiwa tayari ni mtu ambaye umejielewa. Anataka akubariki ukiwa ni mtu ambaye tayari haulogwi tena kwa jina la Yesu. Maadui zako hawatainuka tena, watakuwa wanaanguka wenyewe. Wale waliokusudia kufanyia mabaya hawatainuka tena, watakuwa wanaanguka wenyewe. Unaomba baraka, hauna nguvu hata za kujipigania mwenyewe. Unaomba baraka, hauna uwezo wa kulinda zile baraka. Unaomba baraka, hauna uwezo wa kusema na Mungu alinde zile baraka. Alafu unataka uinuliwe. Wewe unataka shida za baadaye.
Na kuombea unapoingia mwaka 2024, Mungu akuthibitishe katika viwango ambavyo ni vya tofauti sana. Badala ya kusema na waliokusababishia shida au mateso, sema na Mungu. Kuna mtu ameelewa hiyo sentence? Badala ya kusema na waliokusababishia mateso, shida, madeni, migogoro, kushushwa cheo, kutokupata kazi fulani, kutokuolewa, kutokuinuliwa, usiseme nao tena, sema na Mungu. Mungu ndiye ana majawabu ya mambo yote. Wafilipi 4:6 inasemaje? Tarimo. Wafilipi 4:6 inasemaje?
Nasoma kwa jina la Yesu. Msijisumbue kwa neno lolote,
Usijisumbue na maadui zako, usijisumbue na unaowadai, usijisumbue na wanaokudharau, usijisumbue na waliokudhalilisha, usijisumbue na wanaokusema vibaya, usijisumbue na wale waliokudhulumu. Ingia katika maombi, ingia katika sala. Anasemaje Bwana wa majeshi?
bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Haja zako mwaka huu unaokuja, mwambie Mungu ninataka moja, mwambie Mungu ninataka mbili, mwambie Mungu ninataka tatu, mwambie Mungu ninataka nne, mwambie Mungu nataka nyumba, mwambie Mungu nataka mume, mwambie Mungu nataka mtoto, mwambie Mungu nataka biashara, mwambie Mungu nataka mtaji.
Amen. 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 Amen.
Usiwataje watu waliokuumiza.
Amen.
Usiwape tena nafasi maadui zako ndani ya moyo wako. Yeyote, na naomba uandike hili jambo, yeyote aliyenitendea baya, nataka uandike hivyo hivyo, yeyote aliyenitendea baya asiwe na nafasi moyoni mwangu mwaka 2024. Whoever wronged you in 2023 backward should not have a space in your heart, in your thinking. Just only the Lord shall remain the king of your mind and the leader of your life in Jesus' mighty name. Futa watu wote, futa wote waliokutendea mabaya, futa wote uliowaamini wakakuletea mabaya, futa wote waliokusababishia kuanguka, futa wote waliokuloga, futa wote waliokudhulumu. Mwambie Baba, najua mali, fedha na dhahabu ni mali yako. Kila kitu kilichoumbwa hapa duniani kiko chini yako. Naomba unipe kwa upya, naomba unibariki kwa upya, naomba uniinue kwa upya, naomba unitendee kwa upya, naomba uniongoze kwa upya, naomba unibariki kwa upya. Kila kitu unachokiona duniani kiko kwenye miguu za Mungu, kiko kwenye miguu ya Mungu, kiko kwenye nyayo za Mungu. Na Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, na vitu vyote vya thamani viko kwenye hazina ya Mungu. Bwana amevificha. Mungu anaweza akakupa sana majira yote utakayomuomba. Achana kuwakumbuka. Acha kuwakumbuka wale watu ambao unajua kabisa kwamba kwa namna moja au nyingine wamekufanya mwaka huu ukawa kwenye mateso, wamefanya familia yako ikawa kwenye mateso. Mwambie Mungu asante, maana Biblia inasema kwamba mshukuru. Unashukuru Mungu asante. Cha kwanza kushukuru Mungu asante, umenipa uhai, umenipa tena nafasi nyingine ya kuishi. Mungu asante, wanangu wamekutana na magumu, lakini umewapa uhai wa kuendelea kuwa wazima. Najua utawabariki zaidi ya vile ambavyo wangevipata. Ndoa yangu, mume wangu bado yupo na mimi bado nipo. Mungu asante, najua utaitengeneza kwa upya. Achana na historia zilizopita, imebaki kuwa historia kama tarehe yako ya kuzaliwa, haina thamani tena kwenye maisha yako. Haya unayoyaona leo na Mungu wako aliye hai leo anaweza kufanyia mabadiliko ambayo wanadamu wanakushangaa. Usikate tamaa wala usikatishwe tamaa. Mungu yupo kazini kwa ajili yako.
Zaburi 77 mstari wa 3. Biblia inasema, siku ya taabu yangu nalimtafuta Bwana, mkono wangu ulinyoshwa usiku, haukulegea, nafsi yangu ilikataa kufarijika. Kataa kufarijiwa na wanadamu. Yupo Mungu aliye na faraja isiyokuwa na mwisho. Kataa kung'ang'ana na waliokuwa wanakufariji, lakini kumbe ndio wanaokuumiza. Kataa, yupo Mungu mfariji wa kweli. Kataa waliokuwa wamevaa ngozi ya kondoo wanajionyesha ni wema kwako, lakini kumbe ndio waliokuwa wanakuchimbia kaburi. Bwana amezuia wewe hautaingia tena kwenye hilo kaburi kwa jina la Yesu. Bwana amezuia wewe hautaingia tena kwenye hilo kaburi kwa jina la Yesu. Kuna watu walikuonyesha tabasamu, tabasamu walilokuonyesha ndilo lililopanda magonjwa kwako, ndilo lililopanda umaskini kwako. Kataa tabasamu la wanadamu. Sema yupo Yesu ambaye tabasamu lake limejaa kila mahala ninapopita. Shukuru Bwana kwa kuachia uhai ulio nao. Mwambie Bwana asante, maana tabasamu lako halina mipaka, halina Januari wala Disemba, halina mwezi wa 3 wala mwezi wa 4, halina madeni. Tabasamu lako halina masharti. Lipo. Yani wewe kuna mtu fulani acheki na wewe alafu naye anakupa shida. Kuna mtu fulani haongei na wewe alafu naye akupi shida. Yani naye anakupa shida sana. Utadhani kwamba kabla hujaenda haja kubwa yeye ndo anakuazima sehemu ya kuendea haja kubwa. Yaani kuna watu mnamkufuru Mungu, kuna mtu tu hauongei naye, naye anakupa shida. Jitu zima ulilokutana nalo hapa duniani lina meno 32, linakupaje shida, linakufanya uongei? Mungu aliyekutanisha nalo mwambie Bwana, hili limenishinda, ni la kwako. Chukua jitu lako. Na nataka nikwambie jambo moja, lililokushinda wewe bado ni la Mungu. Ndio maana limeumbwa kwa sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Mbaya kwako ni mzuri kwa wengine. Kama amekuwa ni mbaya kwako, achana naye. Mwambie Mungu akupatie mtu mwingine. Alikuwa ni rafiki, amekataa urafiki, unang'ang'ana na urafiki wa nini? Kuna watu wengine wakiondoka, ni Mungu kakuondolea shetani mbele yako. Sasa unapozidi kung'ang'ana, maana yake unamwambia Mungu nirejeshee huyo shetani. Yaani mimi nataka nikwambie jinsi Mungu alivyo wa ajabu. Yaani kuna mtu mmoja Mungu amemwacha. Huyo mtu akutendee mambo mabaya mapema, kwa sababu huyo mtu alikuwa ni shetani sana, yaani angekuua. Sasa kama Mungu amekudhihirishia shetani mapema, si maana yake ni kwamba Mungu amekuondolea shetani asikuondoe duniani? Sasa unalalamika tena nini? Hebu sema Yesu asante, shetani kaondoka. Sema Yesu asante, shetani kaondoka. Sasa unang'ang'ana naye wa nini? Unang'ang'ana naye wa nini? Kwa sababu hamsalimiani, kwa sababu mmetoka mbali. Wanadamu wote uliokutana nao hapa duniani haujatoka naye mbali. Uliyetoka naye mbali ni ile roho uliyowekwa ndani yako. Ni Mungu peke yake aliyekuumba. Huyo ndiye uliyetoka naye mbali. Hawa wengine wote unaowaona ni Bwana wa majeshi alisema, kasome Mhubiri 3. Mungu anasema upo wakati wa furaha na upo wakati wa huzuni, upo wakati wa kulia na upo wakati wa kucheka. Kwa Mungu kuna majira alikupa mtu fulani awe sehemu ya faraja ya maisha yako. Sasa hivi kakuleta mwenge mpakani, anakutanisha na watu wengine wapya. Kesho anakupa mtu mwingine mpya. Achana na huyo shetani aondoke kwenye maisha yako. Unang'ang'ania shetani. Alikuja hapa mpendwa mmoja, niko kule Nyantira 2020. Ule unabii ulikuwa ni mbaya sana kwangu. Kaja dada mrembo na kaka handsome na wana gari yao. Wakaja wakasimama mbele yangu na wamelipia private. Nyantira private ilikuwa 30. Wakaingia.
Walipofika pale, Roho wa Mungu akafunua. Kamuuliza, we kaka, unamjua dada fulani anakaa sehemu fulani? Akasema ndio. Akamwambia, si ulikuwa umelala naye juzi? Wewe dada, unamjua kaka fulani? Anakaa sehemu fulani. Si unaenda kuonana naye kesho? Nyie hapa muoani, mnadanganyana. Sijui unanielewa? Baada ya kuambia vile, nikawaandikia package. Nikamwambia, we kaka, 2021 kuna mtu utakutana naye anakuachia ugonjwa ambaye hautapona. We dada, 2021 mwezi wa 11 kuna mtu unakutana naye anakuachia ugonjwa mbaya. Nikamwambia na huu urafiki mliokuja nao, mmekuja na gari moja. Yaani nyie hamuoani, ila ni marafiki wa muda. Walitoka pale, penzi lilikuwa limeiva. Kuna wadada duniani ukikaa naye unaona hata mama yako mzazi hakuwahi kuwa na sura nzuri. Sijui unanielewa vizuri? Yule dada alikuwa ni mzuri. Walangi si mnawajua wakibahatika kuwa wazuri wanapokuwa wazuri. Alikuwa ni mlango kwa wengine. Mwaka huu kwanza niliwaandikia package, hawakuja kuchukua. Niliwapigia simu. Dada jibu alilonipa, nikiwaambia wote mtaona hilo kweli ndo tusi la nabii, afu mtacheka. Siwaambii kwa jina la Yesu, na nafunga akili zenu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Alinipa jibu moja, nikasema Yesu asifiwe. Mwaka huu wamenitafuta. Mvulana kaathirika, msichana kaathirika, na walishatengana wana muda mrefu. Hivi mnanielewa? Na mmoja kaja hapa usiku usiku, hapa Mwenge, hapa Mwenge hapa, kuchukua package. Alikataa package ya Nyantira 76,000. Leo kaja kuchukua Mwenge package ya 1,600,000. Na kahudumiwa leo usiku na binti yangu yule pale. Simama mama. Kimbia njoo. Ngoja niwachekeshe. Ngoja niwachekeshe kilichotokea leo. Yaani yule dada alivyokuja leo saa 11, nilikuwa nimekaa mimi na huyu binti yangu na Nehemia, tulikuwa pale ofisini. Huyu dada alivyomuona yule dada alivyokuwa amevaa na alivyokuwa amependeza, na nilikuwa nimemwambia anapokuja huyu mgeni mhudumie wewe. Aliniambia, baba, naomba kimya kimya. Alikuwa amevaa lingo lake fulani na kufunika hivi. Napita kama vile sio mimi mpaka nikajiandae kwanza. Yaani jinsi yule dada alivyokuwa smart, ameshindwa kwenda kuona naye kabla hajapiga mswaki wala kunawa uso. Kaona aibu. Alikataa package ya 76,000. Leo kaja kuchukua package ya 1,800,000. Kwa nini kaja kuchukua package ya 1,800,000? Niliyomwambia yametokea toka miaka miwili sasa mpaka mwezi wa 11 amekuwa akipita kwenye kipindi ambacho tumbo lake ni kama lina mtoto, halafu hapumziki siku zake. Akaja hapa kunitafuta, hakunipata, kanitafuta kwenye simu. Nikamwambia nenda muone mtumishi fulani, mwambie akupe package. Alipokwenda kutumia hiyo package, siku ya tatu mzunguko wake ukawa kawaida, tumbo likarudi kwa hali ya kawaida. Mwanaume aliyekuwa naye kamuacha, akamwambia hapana, haiwezekani unaendelea na mzunguko alafu una mimba huu mwaka wa pili, mimi nataka mtoto. Sasa kaja sasa kamuuliza, ehe, tumbo limekuwaje? Akasema baba, limekuwa safi.
Mzunguko umekuwaje baba? Nimerudi kwenye hali ya kawaida. Sasa nataka mdogo, nataka mtoto. Nataka mtoto eh. Nipe package ya mtoto. Mume wako yuko wapi? Huyo hapa. Wekeni loudspeaker. Haya, package ya mtoto 1,100,800. 1,885,855. Full stop. Sijaweka senti. Nikakata simu. Sina kitambi lakini na jeuri ya Yesu aliye ndani yangu. Sijui unanielewa? Sijui unanielewa? Sijastuka vizuri. Kaona message ya kwanza inaingia 400,000. Sijastuka vizuri, message nyingine ikaingia 800,000. Nikamwambia hiyo nyingine msitume. Na hapa mwezi mmoja. Mimba inaingia, mnamalizia hiyo nyingine. Chukueni package. Mmechukua package. Wanachukua package leo. Leo wamechukua package. Saa 9 mimi ndo nimeona mtoto ameingia. Saa 9 za usiku wa leo. Sijui kuna mtu ananielewa vizuri. Yaani leo saa 9 mtoto ameingia. Niko kule ofisini namtumia message. Naona unasikia kichefuchefu. Akaniambia baba ndio, yani nashindwa hata kupanda gari. Kamwambia kaa pembeni sasa hivi utatapika sana mimba hiyo. Nikamuuliza, si unajua leo saa 9? Baba naye najua mmenielewa vizuri eh? Uliye na mikono miwili ambaye mambo yako fulani yameshindikana, inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, kuna mambo yameshindikana. Kwa jicho la kinabii na kwa mamlaka ya kinabii, tamko la kinabii la kuingia mwaka 2024, kila lililoshindikana mwaka huu, mwakani ni halali yangu katika jina la Yesu. Kila walilolizuia mwakani ni halali yangu. Kila waliloliua mwakani ni halali yangu. Kila waliloliharibu mwakani ni halali yako.
Amina. Amen.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
I receive. Amina.